Waalaikum salaam mdogo wangu, onekani.
Mambo mengi. Dada, afadhali hata nimekuona. Mwenzio nina shida.
Shida gani hiyo unayoniambia njiani? Ina maana wewe unashindwa kuja nyumbani kwangu?
Sijapata tu muda. Ningepata ningekuja. Ndio hivyo dada, nina shida. Ni siku ya tatu leo kakaangu haonekani nyumbani. Na sijui yuko wapi.
Siku ya tatu. Hizo taarifa mbona ngeni kwangu?
Ndio hivyo, yani tumemtafuta na hatuna tumaini la kumpata, hata sijui unafanyaje hapa.
Ila mimi nahisi matatizo ndo yanaanza sasa hivi. Kwa sababu kuna mishe fulani alikuwa anaongea na mume wangu. Sasa hofu yangu isijekuwa labda ndo anafuatilia hiyo mishe au vipi. Ila subiri nitakusaidia mdogo wangu, usijali.
Ni mishe gani hiyo?
Mimi mwenyewe sielewi. Ila nimekuambia nitakusaidia.
Siri, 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 siri.
Mume wangu, ulipofikia sasa pametosha. Hivi unaweza ukaniambia rafiki yako Mangala yupo wapi? Na ufanye umrudishe.
Mke wangu, hivi unajua nimeshakuchoka? Unajua kuwa nimeshachoka? Unajua kuwa nakuchoka? Nasema nakuchoka kwa sababu wewe umezidi. Nimeshakwambia vitu mimi ninavyovifanya mke wangu, achana navyo. Kwa sababu mimi wewe nimekuoa tu mke wangu. Kwa nini unapenda kufuatilia? Sawa. Si unataka kujua Mangala alipo? Mangala amekwenda kwenye safari yetu ya siri ya kuzimu.
Siri ya kuzimu?
Ndio. Mangala nimemtuma kufuatilia siri ya kuzimu. Na sio nimemtuma. Huu ni mpango wetu. Na akishindwa kukamilisha hili jambo, basi atapoteza maisha.
Mume wangu, ulipofikia sasa pametosha. Inavyoelekea hata mimi unaweza ukaniua wewe. Ushakuwa sio kiumbe wa kawaida wewe.
Kwa hiyo unaniona mimi simba, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Ukitaka kuishi kwa amani, siri ya hii nyumba zibaki kwenye kifua chako. Ukitoa siri yoyote, basi hata wewe utapoteza maisha.
Nasma, unaogopa nini? Unajifanya unajua kutafuta msaada, si ndio? Ile kazi kakako ni lazima kakamilishe. Na ile safari ulitakiwa uende wewe, ila kwa sababu ana uchungu na damu yake ameamua kujitoa sadaka. Sasa basi ni lazima akakamilishe mpango wangu. Ole wake akashindwe, atapoteza maisha. Na wewe nisisikie umemwambia mtu yoyote. Huo mdomo wako nitaufunga.
Nilikwambiaje kuhusu hichi chumba?
Hapana mume wangu, kuna vitu vya ajabu humu nilikuwa navisikia.
Hivyo vitu vya ajabu vinakuhusu? Eh? Si nilikwambia usifungue hichi chumba?
Kwani mume wangu umeweka nini humu?
Unaonekana unapenda kufuatilia vitu vya watu, si ndio?
Laya. Yaani mimi sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. Lakini kwa kweli yani nina matatizo ndugu yako. Mume wangu ana siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Na mara ya mwisho anatoka aliniambia anakuja huku. Sasa kila nikisubiri naona kimya. Nikasema hapana. Hebu niende kwa ndugu yangu nikaulize, saa nyingine kuna kitu ambacho yeye anakifahamu au mume wake. Sasa nataka kujua kitu kimoja. Mume wangu huku alifika, na kama alifika aliondoka na shemeji ama la?
Dada, mimi huku shemeji sijamuona. Na haya mambo sasa hivi mimi naona kama ananichanganya. Unajua sasa hivi mimi mume wangu simuelewi. Na hivi vitu ninavyoviona ndani kwangu, yani nazidi kupagawa unavyoniambia hivyo. Sielewi kuna nini hapa kinachoendelea.
Sasa kama hapa hajafika atakuwa ameenda wapi? Na natambua fika kabisa rafiki yake mkubwa kabisa ni mume wako. Sasa unavyoniambia hivyo unazidi kunivuruga mdogo wangu.
Dadangu mimi na unajua mimi na wewe jinsi tunavyoishi. Kama kungekuwa kuna kitu chochote ambacho mimi nakifahamu, lazima mimi ningekwambia. Kwa sababu haya mambo mimi mwenyewe yananiumiza kichwa. Si nilikuja nyumbani kwako dada kuja kuelezea. Lakini mume wangu sasa hivi amebadilika, ana vitu vya ajabu, ana mambo ya ajabu. Wewe huwezi kuamini. Hii nyumba naiona chungu.
Lakini sio kawaida yake unajua. Hana kawaida ya kutoka bila kurudi nyumbani kwake. Yaani ndo nachanganyikiwa kabisa. Ina maana kwa hiyo shemeji hayupo na yeye ama?
Subiri nikuhadisie ilivyokuwa.
Nilikwambiaje kuhusu hichi chumba?
Hapana mume wangu, kuna vitu vya ajabu humo nilikuwa navisikia.
Hivyo vitu vya ajabu vinakuhusu? Eh? Si nilikwambia usifungue hichi chumba?
Kwani mume wangu umeweka nini humu?
Unaonekana unapenda kufuatilia vitu vya watu, si ndio?
Basi ndio hivyo dadangu. Yaani hapa nilipo nimepagawa, tena nimepagawa kweli kweli. Na sielewi mimi nifanye nini au niende wapi nikapate msaada juu ya hili swala.
Lakini mimi hapo nilikuwa na wazo ndugu yangu. Kwa sababu hawa waliopotea ni watu. Unaonaje tukaenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa? Inawezekana yeye akatusaidia au tukapata njia.
Dada, hapo mimi sikushauri kwa mwenyekiti. Sasa mambo haya na mambo ya mwenyekiti yanahusiana na nini?
Lakini hawa ni watu unajua.
Mimi naona tusubiri subiri kwanza siku mbili hizi. Kama tukiona hali bado inaendelea itabidi kweli tuende kwa mwenyekiti.
Shemeji, yani imekuwa afadhali hata tumeonana. Maana huu mguu unauona umetoka nyumbani kwako. Shemeji, mimi nina shida. Na siku ya tatu mume wangu hayupo nyumbani. Sasa nikasema bora nije kwako. Inawezekana labda kuna vitu ambavyo wewe unavifahamu kutoka kwa mume wangu. Naomba unisaidie katika hilo shemeji yangu.
Sasa mume wako kapotea nyumbani. Mume wako haonekani. Haya, unakuja kuniambia mimi ndo nani? Polisi mimi? Mimi serikali ya mtaa? Mimi ndo mwenyekiti?
Shemeji, ukisema hivyo utakuwa unanikosea. Yule ni rafiki yako, tena zaidi ya rafiki. Sasa mimi nimekosea wapi kukuuliza shemeji yangu?
Mimi swala mume wako sijui. Unakuja kunifuata mimi, oh, sijui shemeji mume wangu kapotea. Mimi mume wako natembea naye? Nimemtia humu kwenye mfuko wa kanzu? Eh?
Hivi akili yako inafikiria kweli wewe? Mumeo kapotea, kaeni na ndugu zako, mjue mnamtafutia wapi. Nendeni sehemu husika. Polisi kupo huko. Eh? Unakuja mimi, shemeji, mume wangu kapotea, sijui ni na nini. Nisikilize. Swala la kupotea kwa mume wako mimi sijui. Mambo gani tunaleteana kuharibiana siku haya?
Lakini shemeji unanikosea. Yule ni rafiki yako. Sasa mimi kuja kukuambia mimi nimekosea wapi? Kosa langu liko wapi shemeji yangu?
Kwa hiyo kama mimi rafiki yake nimemficha uvunguni. Ah, nenda nyumbani, yupo uvunguni nimemweka. Mbona unapenda kuharibiana siku nyinyi? Eh? Mume wako kapotea, nendeni mkatafute huko. Tuheshimiane. Narudia tena, tuheshimiane. Swala la mume wako mimi sijui. Kakae na ndugu zenu mtafute mjue wapi alipo.
Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu sio wema. Siri, leo mimi nasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu. Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu sio wema. Siri, leo mimi nasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu.
Ni miaka 7 sasa tangu msaliti upotee. Naona umerudi.
Mimi sio msaliti, bali mimi nasimama kwenye haki.
Haki gani unaosimamia wewe? Naomba unisikilize. Naomba uniache nifanye hichi ninachokifanya.
Huu mchezo nimeamua kuingilia kati. Hautaweza kufanikiwa kamwe.
Ole wako unishindwe kufanya hichi ninachokifanya. Nitakupoteza.
Hivi vita nimeamua kuviingilia kati. Hautaweza kufanikiwa, na yule mtu uliyemtuma tayari nimeshamrudisha. Na ile siri unayohitaji kutoka kuzimu hautaweza kufanikiwa kuipata, maana najua ukishaipata utasumbua sana.
Nani kakwambia mrudishe mtu wangu?
Sio kazi yako, ni maamuzi yangu mimi mwenyewe.